Wa kikweli kweli, katika moyo wake amebeba ghera na mdhaifu wa iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwita ad-dayyuth alladhi yarda al-khubutha fi ahlihi, yule ambaye aridhia uovu kwa watu wake wa nyumbani. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu al-jannata dayyuth, haingii katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala dayyuth. Ibadallah, huu utangulizi niliouleta, kuna jambo nataka niligusie ambalo limeenea sana katika wiki iliyopita, na wengi katika watu waliona ni jambo dogo. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Watu wakadhania ni dogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa mno. Wakati baadhi ya wazazi, walillahi alhamdu wal minna, wameshtuka na kujua umuhimu wa watoto wao kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawapeleka watoto wao katika marakiz za tahfidhu al-Qur'an, wakawasomesha watoto wao dini yao. Upande wa pili kuna baadhi ya wazazi ambao wamekubali uchafu kwa watoto wao, waliyadhu billah. Ni wangapi katika watu kwa maelezo na clips wanazozituma katika WhatsApp za watoto katika mashule, jambo wanaloliita graduation, kuanzia watoto wadogo, ukawaona watoto wa kike wa Kiislamu wakatika viuno pamoja na watoto wa kiume. Ni kizazi cha aina gani ikiwa Waislamu tunataka kukuza? Na la kusikitisha, yule mzazi hana wivu na mtoto wake wa kike kuwa kuanzia mdogo amlelea kukosa haya, bali ampeleka na mke wake kuhudhuria katika vikao kama hivi ambavyo ndani yake kuna waume na wake, waliyadhu billah. Sikiza ndugu yangu Muislamu, ikiwa dunia imekupeleka mbio sana, basi angalia na uchunge mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna shule ngapi za Kiislamu ambazo walimu jazahumullahu khairan wachunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala? Peleka mtoto wako aende akasome shule kama hizo, ama shule zilizo na mfumo kama huu wa kuwatoa haya watoto wetu na kuwafundisha uchafu watoto wetu, basi wallahi itakuwa ni haramu kwako wewe kumpeleka mtoto wako katika shule kama hii iliyo na misingi kama hii michafu. Ibadallah, leo mzazi wa Kiislamu ndani ya nyumba yake akimsikia mtoto wake asikiliza mziki, moja kwa moja akimbilia katika kumkataza na kumweleza uharamu wa jambo hilo. Wakati ampeleka shule, anapotarajia itakuwa ni nyumba yake ya kwanza hata si ya pili ya yeye kufundishwa tabia njema, kule akafundishwa kusikiliza miziki na mpaka kucheza, mtoto wa kike na wa kiume. عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يكونن في أمتي أو لا يكونن من أمتي قوم يستحلون الحرى والحرير والمعازف. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii iliyopokewa na Imam al-Bukhari asema watakuwepo watu katika umma wangu watahalalisha uchafu wa zina na watahalalisha kuvaa hariri kwa wanaume, wal khamra wal maazif, na watahalalisha pombe kwa shubuhat wahia, na watahalalisha kutumia ala za mziki. Leo wewe mkataza mtoto wako ndani ya nyumba, ukimpeleka katika shule afundishwa kusikiliza mziki, bali na kuimba, bali la kusikitisha na la kuumiza sana moyo, ukaona watoto wa kike Wafundishwa kukata kiuno mbele ya watoto wa kiume wakiwa nyuma yao. Ibadallah, hivi imefikia hali hii, mzazi ukawa huna ghera kiasi hiki, wamlea mtoto wako katika misingi gani? Hujui vile unavyomlea mtoto wako ndivyo atakavyokuwa kesho. Kisha usishangae ukamwona mzazi baba yuko katika sehemu kama ile, atizama uchafu kama ule, kisha amevaa t-shirt ameandika Free Palestine. Kizazi hiki tunachokilea katika utofu wa haya na kutoijua dini yao, hawa ndio watakaoleta uhuru wa Palestina. Ibadallah, afiqu, tuamkeni ibadallah. Mu'minu ali Fir'aun aliwakumbusha watu wake na kuwaambia, wa ya qaumi, ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mataa' wa inna al-akhirata hiya darul qarar. Enyi watu wangu, haya maisha ya dunia ni starehe ya kupita. Wa inna al-akhirata hiya darul qarar, akhira ndiyo nyumba ya milele. Wamjengea nyumba gani mtoto wako kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Walhamdulillahi rabbil alamin.